Watu ni watu ambao mood zao haziko consistent. Yani utamuona saizi amekasirika, mara saizi ameshaanza kusmile, mara ashakuwa mkali.
Nabadilika.
Kwa hivyo ni watu ambao they're very unpredictable.
Okay.
Neno lile lile ulilomwambia jana ukilirudia leo linamkasirisha.
Kasirisha, ona yani mwanae
Bana sasa nini vipi mama nawe unafanya mimi kama mtoto, si ushaniambia jana, si yatosha? Ijapokuwa hakufuata ile instruction, lakini hataki urudie tena kumkumbusha kwamba wewe hujafanya kile kitu ambacho nataka kufanya.
Aha.
Alafu ni watu wa kukasirika haraka haraka, they have temper tantrums, eh? Wao wanakasirika haraka haraka. Yaani ukizungumza na yeye anakujibu tu kwa baada ya kwa sababu anataka kukujibu. Hakujibu ili kutekeleza jukumu la kukufahamisha vizuri lile uliloliuliza. Hawa ni watu pia ambao wanaona wazazi wao kama ni maadui zao, kwa sababu ya ile kwamba mzazi hataki kutoa uhuru wa yeye afanye yale ambayo anayapenda. Kwa hivyo wanakuwa na perception kwamba afadhali rafiki kuliko mzazi. Wana hisia kwamba mzazi anawa control sana na wao hawataki kukontroliwa. Kwa hivyo mapenzi yao na wazazi wao yanakuwa madogo sana. Alafu walimu wao wakubwa sana sio mwalimu wa madrasa, sio imamu wa msikitini, si mwalimu wa shule, si mzazi. Walimu wao wakubwa sana ni rafiki zao. Wanaamini kila analosema mzazi ni la kukandamiza, kila analosema mwalimu ni la kukandamiza, lakini lile la rafiki ndilo la kukuza. Kwa hivyo mara nyingi masikio yao yako kwa marafiki, hayako kwa mzazi. Alafu hawa ni watu ambao pia wanapenda kulala sana, yaani uvivu ndio falsafa yao ya maisha. Hawapendi kufanya chochote, hata kufagia mahali padogo hivi inakuwa ni kazi kubwa sana. Basi mama nawe salala, lazima mimi ndio nifagie.
Wanakutumishwa.
Hata kuosha kikombe chao akishakula anataka kuacha hapo hapo, hataki kuondoa, anataka mtu mfanyikazi ama mama yake aje, kila kitu anataka kufanyiwa. Wana tabia ya uvivu mwingi sana. Alafu wa watu wako disorganized kabisa. Ukiingia ukitaka kujua mateenager wanaisha vipi, nenda katika madometry ya mashule, utaona vile alivyo machafu. Ama katika nyumba kama umemtengea room yake peke yake, alafu uende uone hiyo soksi moja iko juu ya kiti, moja iko katika kitandani, wala ni mvulana, wote ni wachafu.
Room yake. Na haijalishi ni msichana wala ni mvulana.
Hata kuoga ni kama yani wanajisumbua. Mpaka umkumbushe, unshaanza kutoa harufu wewe, leo hujaoga eh?
Wewe hujaoga.
Kadhalika. Sasa hapo inakuwa akianza kuwa msafi, basi jua kuna mtu yuamimpress, kwa sababu maumbile yao hawawi wasafi. Kwa hivyo ukimwona ameanza kuwa msafi, basi kashapata mtu ambaye anataka kumuimpress.
Okay.
Sasa ushajua kwamba hizi ni dalili za kuonyesha kwamba huyu jamaa kama ni msichana kashapata mvulana, kama ni mvulana kashapata msichana, kwa sababu maumbile yao ni maumbile ya kuwa watu wachafu.
Msichana, okay. Okay.
Sasa ukimwona amekuwa so much concerned about his appearance ama her appearance, ni kwamba kuna mtu mwingine zaidi ya wewe ambaye anataka kumuimpress.
Kumuimpress, okay.
Hawa ni watu ambao they're very selfish. They don't care kwamba watakalolifanya litakuudhi wewe kama mzazi. They don't care kwamba watakalolifanya huenda likaleta hasara katika familia, atakalolifanya huenda likaharibu sifa ya mzazi wake na familia na kadhalika.
Familia,
Yeye anatizama tu maslahi yake.
Yake, okay.
Wanakuwa self involved. Alafu wanakuwa ni watu wa kujipenda, wanajipenda lakini hawataki kufanya mambo ya kuwapendeza, ya kupendeza. Yani anajipenda lakini hataki kufanya mambo ya kupendeza. Hii inamaanisha nini? Inafanyisha kwamba they are so much self conscious but they don't work hard to please the parents or the teachers. Yani
Ye ni labda ye mwenyewe tu binafsi.
yeye mwenyewe tu binafsi, kila atakalokulifanya anajiuliza what is there for me.